Matibabu ya tatizo la acid reflux imekuwa ni mtihani kwa wagonjwa walio wengi. Kuna watu wanatumia dawa za hospitalini, kuna watu wanatumia virutubishi lishe, kuna watu wanatumia mitishamba, kuna wengine wako kwenye masuala ya diet, kwa maana kwamba masuala ya vyakula. Matibabu yote haya kila mgonjwa anapambana kuangalia ni kipi ambacho kinaweza kumsaidia. Kufahamu kwamba ni tiba ipi ambayo ni sahihi kabisa kwa mgonjwa mwenye acid reflux, wengi wamebaki njia panda, hawajui kipi ni tiba sahihi. Wengi wanamaliza hela zao, wanaenda huku wanaenda huku, lakini hawapata ahueni. Sasa wengi wanabaki na swali moja, ni tiba ipi ambayo ni sahihi ama ni dawa ipi ni sahihi kwa ajili ya tatizo la acid reflux? Leo niko hapa kwa ajili ya kufahamisha tiba na dawa sahihi kwa mgonjwa mwenye acid reflux. Upo nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Twende sambamba katika video hii tuangazie hizi tiba nne ambazo wagonjwa wengi wanatapatapa, wanaenda huku wanarudi huku wanarudi huku, ambazo nimesema kwamba tunaangazia dawa za hospitalini, tunaangazia virutubishi lishe ambavyo makampuni wengi wanauza, tunaangazia habari za mitishamba, tunaangazia habari za vyakula, kipi ambacho ni sahihi kwa mgonjwa mwenye shida ya acid reflux. Kufahamu tiba sahihi kwenye tatizo la acid reflux ni lazima tufahamu issue ya acid reflux, kisababishi na dalili. Kuna dawa ambazo zina target kisababishi, kuna dawa ambazo zina target dalili. Kuna matibabu makuu manne ambayo wagonjwa karibia wote huwa wanafanya kwa nyakati tofauti tofauti. Matibabu ya kwanza ni ya kutumia dawa za hospitalini. Mgonjwa anakuja, unaona kabisa huyu ana shida ya acid reflux, ana gastroesophageal reflux disease, unaamua kumpatia dawa. Hususan dawa ambayo tumekuwa tukiamini sana mazingira hospitalini ni hususan ni hizi dawa ambazo ni PPI, proton pump inhibitors, ambazo kazi yake kubwa ni kublock ama kuzuia uzalishwaji wa asidi. Dawa hizi zimekuwa wakati mwingine nasema kwamba baadhi ya tafiti kwamba inasaidia kuponya baadhi ya michirizi ambayo inatokana na asidi kwenye koo lako. Ukijaribu kuangalia kwamba hizi PPI ambazo wagonjwa wengi wanatumia, ambayo ni dawa pekee ambayo imeonyesha uponyaji mkubwa, ni kwamba dawa hii inasaidia, actually inasaidia kwa wagonjwa wengi, inapunguza makali yatokanayo na acid reflux, vitu kama viungulia na vitu vingine, ambayo ni kwa kupunguza asidi tumboni. Sasa dawa hizi huwa ni nzuri hususan kwa umezitumia kwa muda mfupi. Kwa muda mrefu sana, fahamu kuna changamoto kadhaa unaweza kukumbana nazo. Kwa mfano, matumizi ya muda mrefu sana ya dawa zote ambazo ni anti-acid, ambazo zinashusha asidi tumboni, ni wagonjwa hao wanakuwa ako hatarini kupata issue za matatizo ya mifupa, osteoporosis. Kuna uwezekano wa kupata issue za upungufu wa damu kwa sababu upungufu wa madini ya chuma, kwa maana kwamba iron deficiency anemia. Kuna matatizo mengi, wakati mwingine ziko linked na masuala ya stroke kwa baadhi ya tafiti, ni pale unapokuwa umezitumia dawa hizi kwa muda mrefu sana. Na wagonjwa wanalazimika kutumia hizi dawa kwa muda mrefu sana kwa sababu dawa hizi hazi address, hazi target kisababishi cha acid reflux ambayo ni kulegea kwa misuli. Yenyewe ina target tu kushusha acid. Kwa tafasiri hiyo, ukiangalia dawa tunazotoa hospitalini ni hazitoi suluhisho la kudumu kwa mgonjwa, ila zinasaidia kwa mgonjwa. Zinasaidia kwa maana kupunguzia changamoto ambazo zinatokana na acid reflux, lakini sio kutibu kabisa. Ndio maana ukija hospitalini huwa hatupatii kwamba hakika wa 100% kwamba ukipatia dawa hizi utapona. Kwa hiyo kwa yule mgonjwa ambaye ana focus kwenye dawa za hospitalini, fahamu zitakusaidia kupata ahueni, lakini sio kukutibu kabisa moja kwa moja kwamba tatizo liondoke moja kwa moja. Hii ilikuwa ni dawa za aina ya kwanza au matibabu ya kwanza ambayo ugonjwa unafanya, ambayo utakaofahamu uhalisia wake. Na huwa nashauri kwamba watumie, kwa sababu kama kuna namna nyingine hizi dawa bado zitaendelea kukusaidia kupunguzia changamoto ambazo zingeweza kuja kwa sababu ya acid reflux. Matibabu ya pili ambayo wagonjwa wanafanya ni matibabu ambayo ni yana gharama sana, ambayo ni ya virutubishi lishe ambayo makampuni tofauti tofauti wanauza. Kumbuka, kitu kinapoitwa supplement ni kitu ambacho kinakuja kujazilizia sehemu ambapo kuna kitu kingine.
Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kujazilizia hakuna namna ambacho tutakisema kwamba ndio kinahitajika chenyewe kama chenyewe. Hapana. Kile kinakuja kutimiliza sehemu ambapo kuna kitu kinafanya, lakini yenyewe kinakuja kujazilizia. Kwa supplement moja kwa moja kwanza sio dawa. Yaani unaweza kusema kwamba hii ni dawa ya acid reflux ama ni dawa ya kisukari. No, hakuna namna ambayo inaweza kuwa ni dawa. Kwa sababu ile wao wanasema kwamba tumekusanya madini kutoka kwenye vyakula asilia. Sasa kama ni madini, kumbuka hizi ni supplement, unakuja kusupplement sehemu ambapo kuna upungufu kidogo kujazilizia. Lakini hatutasema kwamba haya inaweza ikawa ni replacement ya matibabu mengine au dawa nyingine ambazo natumia. Na kitu ambacho kufahamu kwamba wewe ambao unahangaika kuwekeza kwenye virutubishi lishe hii kama una acid reflux, nikufahamishe supplement hazijawahi kutibu acid reflux. Kwa sababu supplement kama zitasaidia, ndio kwa baadhi ya watu zinaweza kusaidia, kwa maana kwamba zitapunguza tu zile dalili za acid reflux ambazo zinakusumbua. Inaweza ikasaidia kwenye kupunguza ukali wa kiungulia, inaweza ikapunguza kama una changamoto za masuala ya gesi, inaweza ikapunguza ndio, lakini inaweza ikasababisha wewe kama ulikuwa na issue ya maumivu yakaanza kapungua, lakini sio kutibu, kwa sababu supplement bado na zenyewe haziadresi au hazilengi kulegea kwa misuli ambayo kama ni lower esophageal sphincter muscles ambayo ndo mzizi wa tatizo la acid reflux. Kwa hiyo utatumia mamilioni kununua hizo supplement na kuhakikishia kwamba supplement haziwezi kutibu. Zingekuwa zinatibu ugonjwa wote angekuwa ameshapona. Hicho ni kitu, ni dawa ya pili ambayo nataka uifahamu, kwa maana kwamba inasaidia lakini sio kutibu. Kwa hiyo kama utaamua kutuliza tuliza kwa namna, lakini na sio kwa wote. Kuna wengine wakitumia hata ahueni hawapati, baadhi wanapata kahueni. Kwa hiyo go ahead, endelea kununua, lakini fahamu kwamba sio tiba ambayo inaweza kutibu acid reflux. Dawa ya tatu ambayo nataka nikufahamishe ni juu ya dawa za mitishamba. Kuna dawa nyingi za mitishamba ambazo wengi wanahubiri kwamba zinatibu acid reflux. Kama zilivyo dawa nyingine kama proton pump inhibitors, kama zilivyo hizi supplement, ni kwamba dawa hizi za mitishamba na zenyewe kuna baadhi ambazo zinasaidia kwenye acid reflux, na baadhi ya dawa za mitishamba hizi zinaongeza tatizo la acid reflux. Sasa sijajua utaipata ipi ambayo inaweza kukusaidia, lakini kumbuka ni kwamba zenyewe hazitibu. Hazitibu kwa maana kwamba haziwezi kurudisha ule uimara wa hii misuli ya lower esophageal sphincter muscles. Sasa tunayobakia hapa ni dawa ya nne ama tiba ya nne ambayo ni tiba ya vyakula. Vyakula. Je, vyakula vinaweza vikatibu acid reflux? Ndiyo. Vyakula vinaweza vikatibu. Vinaweza vikatibu kwa walio wengi. Kwa nini? Ni kwa sababu vyakula vina target dalili za acid reflux na vina target kisababishi cha acid reflux ambayo ni kulegea kwa misuli hii ya lower esophageal sphincter muscles. Nikufahamishe tu kwamba ukiangalia kinachosababisha kulegea kwa hii misuli sio kitu kingine, ni vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinapunguza tension ama ile pressure ama ule uimara wa ile misuli na kusababisha yenyewe kuweza kulegea. Kuna vyakula hivyo, lakini kuna vyakula ambavyo vinafanya kazi ya kuharibu uimara wa kimuundo wa ile misuli ambayo kama ni lower esophageal sphincter muscles kupitia kusababisha ukosefu wa choo, constipation. Vyakula. Kuna vyakula ambavyo vinasababisha overproduction ya asidi kwenye tumbo lako, vinasababisha asidi nyingi kuzalishwa kwa wingi zaidi. Kuna vyakula hivyo. Fikiria vyakula hivi vipo, wewe unahangaika na hizo dawa. Je, utatoboa? Sijui kama utatoboa, labda kimuujiza muujiza unaweza kufanikiwa, siwezi kujua. Lakini katika kiuhalisia au kibiolojia ni kwamba huwezi kufanikiwa kama hivi vyakula vipo. Tunasema dawa ya moto ni moto, na magonjwa lishe, dawa yake ni lishe. Wengi wanaepuka kufanya mabadiliko wa vyakula na vyakula kwa sababu wengi vyakula vingi ambavyo vinahusika na matatizo haya ni vyakula ambavyo ni pendwa na watu wengi wanapenda. Hususan masuala kama nyama, wengi wanapenda nyama, japo kuna ambao si hawapendi. Kuna watu ambao wanapenda kula vitu kama mayai, wanapenda, ni vyakula ambavyo ni pendwa. Kuna ambao hawapendi, kuna wengine hawatumii maziwa, kuna wengine hawatumii mayai, lakini ambao wanapenda vyakula hivyo. Sasa inapokuja kwamba mzizi wa tatizo ni vyakula hivi ambavyo ni pendwa vya watu wengi, kubadilisha inakuwa ngumu. Kwa hiyo matokeo yake ni yapi? Mtu anaamua kutafuta dawa nyingine ili vyakula aendelee kula hivi.
Kitu ambacho ni kigumu, yaani kitu ambacho hauwezi kufanikiwa. Matokeo yake ni wapi? Kuna mtu anaendelea kupambana, anatumia gharama nyingi sana, hajafanikiwa. Utaona kwamba nimetumia hela nyingi sana. Ndio umetumia hela nyingi sana, lakini umetumia katika tiba ambazo hazikuwa sahihi. Ungefocus kwenye kubadilisha mfumo wa ulaji, ungeweza kufanikiwa hususan kwenye shida ya acid reflux. Vyakula ndo ambavyo vinaweza kumwokoa mgonjwa wa acid reflux. Na katika muktadha huo, kulingana na tafiti ambazo zinazungumza habari za vyakula na tafiti ambazo zinazungumza habari za dawa hususan proton pump inhibitors, wakati mwingine kwa mgonjwa huwa na shauri kucombine vitu hivi viwili. Utumie proton pump inhibitors na utumie pamoja na vyakula. Ujue vyakula gani ambavyo sio salama kwako uweze kuviepuka, na ujue vyakula ambavyo ni sahihi uweze kuvitumia pamoja na dawa hizi za proton pump inhibitors. Hizi kwa pamoja zina target nini? Kwanza, kuepuka vyakula ni kuondoa kisababishi ambacho kitaendelea kulegeza ile misuli. Ni kutambua vyakula vipi ni sahihi, ni kutambua kwamba vyakula ni anti-inflammatory, kwa hiyo vinaweza kusababisha, vinaweza kuondoa inflammation ambazo zikawa zimesababishwa na acid ambayo imekuwa ikipanda na kukuumiza wewe. Lakini vyakula hivi hivi vinaweza kurekebisha na kurekebisha ile tension vizuri kwenye masuala ya misuli hii ya lower esophageal sphincter muscles. Wakati huo vyakula hivi vinaboresha na kuleta mfumo mzuri wa uzalishaji wa asidi kwenye tumbo lako na sio kusababisha production kubwa sana ya asidi. Wakati huo huo vyakula hivi vilivyo vingi ni vyakula ambavyo havihitaji asidi nyingi kumengenywa, hivyo kuhakikisha kwamba hizi dawa kufikia pahala kuweza kutokuzitumia kwa sababu itakuwa hazitihitaji. Kwa sababu fahamu kwamba proton pump inhibitors inasaidia kwenye kupunguza asidi. Na hii dawa inatakiwa itumike kwa muda mfupi, isitumike kwa miaka mingi sana. Unapotumia dawa kwa miaka mingi sana sio salama kwa afya yako, hususan hizi PPI pia nazo kwa muda miaka mingi sana, kutumia kwa miaka mingi sana actually sio nzuri sana. Kwa hiyo ukitumia dawa hizi pamoja na vyakula ikawa kama tiba ya wewe mgonjwa mwenye acid reflux, utapata uponyaji kwa sababu na hizi dawa utazitumia kwa muda mfupi, kwa sababu unapotumia vyakula sahihi na kila pahala huhitaji tena zile dawa. Utaona hata ukiacha zile dawa hutaweza kupata zile complication tena za acid reflux. Utaendelea kula chakula ambacho kinakuwa hakina madhara yoyote kwenye mwili wako. Kwa tafasiri hiyo, kama unahitaji kupona habari za acid reflux, target mambo mawili: target vyakula pamoja na hizi dawa za acid reflux. Kama utaamua kutumia supplement, fahamu kichwani kwamba supplement haitibu. Kwa hiyo badilisha, unganisha pamoja na vyakula pia. Unaweza kulinganisha pamoja, unaweza kuunganisha pamoja na vyakula ambao dawa zile supplement unaweza kutumia kwa muda mfupi na ukaendelea kutumia vyakula. Vyakula kwa asilimia kubwa ndio ambavyo vitaweza kukusaidia wewe mgonjwa na sio vitu vingine. Nilihitaji kuchanganua matibabu haya ambayo wagonjwa wengi wanatumia. Kwa nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Nikutakia wakati mwema, kwa heri.